Odinga is going to form will be a government that will reflect the face of Kenya. Mmeona nani kinara mmoja baina ya watu ambao wanamsaidia baba yetu ni Junet Mohamed, si ndio? Junet anakaa kwenye nini? Kwenye right hand ya baba. Okay, kwa hivyo maslahi yenu inashughulikiwa hapo. Eh? Nyinyi mko ndani ya serikali. Eh? Serikali yetu ya Azimio inataka kujua ya kwamba hata kama umezaliwa Mandera, umezaliwa Wajir, umezaliwa Marsabit, umezaliwa Tana River, wherever you are born in this country, that you have the same chance as a child who is born in Kiambu or is born in Nyeri. Hakuna mtu ambaye atawachwa nyuma. Unajua, they say that you judge a country's greatness by how it treats its marginalized, by how it treats its vulnerable. Mzee wetu amewatetea kila wakati maisha yake yote, na ataendelea kuwatetea. Tumwombee awe rais wetu wa tano. Asanteni.
Sasa tunataka tufanye baba akuwe baba ya Wasomali. Tunataka kumvalisha kitu inaitwa shawl na kofia, ndio hiyo. Mpigeni baba makofi. Baba, sir, now we declare you as a Somali elder, the Eastleigh community elder and leader. Ndio hiyo sasa, hiyo inaitwa shawl, hiyo inawekwa kwa nini shoulder, na sasa utapewa bakora. Hiyo ndo na twanga nayo hii watu yote hii. Hii watu twanga beba juu, beba juu, beba, baba eh! Baba eh! Baba eh! Ndio hiyo baba. Hiyo bakora unatwanga na hii opposition. Haya, asante. Ndio hiyo sasa, wacha tubariki kidogo, ndio hiyo eh. Asante sana. Haya. Haya, ndio hiyo. Haya DJ. Twende. Haya. Ndio hiyo. Wapi Abdul Haji? Abdul Haji kuja hapo karibu na baba. Fatuma Gedi njooni. Hiyo ni danto sasa. Njooni, njooni, njooni. Haya, ndio hiyo. Aha. Babu nakuona. Haya, baba ndio hiyo. Wapi Junet? Junet karibu na baba. Kuja karibu na baba. Ndio hiyo danto haya. Saabka, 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 saabka. Saabka, haya, haya. Ndio hiyo. Asante sana baba, asante sana. Asante sana baba. Haya, mwekeni microphone yake baba sasa ili aweze kuongea na sisi. Karibu baba.
Haya, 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 watu wa Eastleigh, salamu alaikum warahmatullah taala wabarakatuh. Asanteni sana, tumerudi tena Eastleigh siku ya leo kwa mwaliko ya wafanyabiashara wa hapa. Natoa kwanza shukrani sana kwenu kusimama na sisi kila mara kwa mara hapa eneo ya Eastleigh na Kamukunji. Tangu ni mimi nianza kupigania hapa uchaguzi, kura hapa yote imekuwa nakuja kwangu. Lakini mimi nina marafiki wengi sana hapa, na mimi najua tumetoka mbali tangu ile wakati ile ya Nyayo mpaka sasa. Lakini sasa unajua hapa Eastleigh ilikuwaje, imekuwaje ni Wasomali wako hapa kwa wingi? Hapa ilikuwa wakati ile ya ukoloni. Wakoloni walikuwa wangejua Somali ilikuwa imegawanyika mara tatu. Kulikuwa British Somaliland, French Somaliland, alafu Italian Somaliland. Sasa Italian Somaliland inapakana na sisi hapa. British Somaliland kule Hargeisa huko. Wale ndio kule ndio Uingereza walitoa wanajeshi huko. Wengine walitolewa kule Sudan, Wanubi. Wakati ile ambayo reli ilikuwa inajengwa na kukawa na ghasia sana huko upande ya Nandi. Sasa waliletwa hapa. Hao walikuwa ni Waisak.
Ndio walitolewa huko wakaletwa hapa na kuwekwa hapa. Kulikuwa ni kambi ya Somali hapa Eastleigh. Pale majengo kwanza Wanubi walipelekwa kule, baadaye wakahamishwa wakapelekwa kule Kibra. Hawa ikawa namna hiyo, ndivyo naona Kibra Wanubi yuko pale, na hapa ilikuwa ni Somali kutoka Somaliland, sio hao Somali kutoka hapa Garissa, Mandera na Wajir. Hao walikuwa hawatakiwi kuja pande hii, walikuwa wanaitwa NFD. Lakini sasa baada ya uhuru, sasa wale wakakubaliwa kuja hapa Nairobi, wakaingia hapa. Sasa hapa huko na ile jamii tofauti tofauti wa Somalia wameingia hapa. Tuko hapa na Ogadeni, tuko hapa na Gare, tuko hapa na nini hapo kutoka Wajir nani Degodia, si wako hapa yote. Imekuwa mchanganyiko hapa maalum, na ni watu ambaye walikuwa wanafanya biashara, manake ndani ya mji hapa huwezi kulima shamba, hapa ni mambo ya biashara peke yake. Sasa mimi nimekuwa nikiongea ati tangu wakati ile walikuwa wanapigania uhuru, walikuwa wanaongea juu ya maadui watatu wa Kenya, watu wa Kenya. Walipokuwa wanapigania walisema tunataka mzungu atoke, tushike hatamu ya utawala, tupigane maadui watatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Hayo ndio maadui wetu watatu. Sasa hiyo ilikuwa ni ukombozi wa tatu, wa kwanza, ile ambayo ilileta uhuru. Ukombozi wa pili imeleta katiba mpya, ikamaliza ile serikali ya udikteta ya kinyama. Sasa ya tatu ambayo tunaanza sasa ni ukombozi wa uchumi. Hii ni ukombozi wa tatu, the third liberation of the people of Kenya, economic liberation of Kenya. Sasa hii ndio tunataka watu wetu wote waungane pamoja. Hapa katika mji tunataka watu kuleta mazingira ya kuboresha mambo ya biashara katika mji. Hiyo ndio kazi ya serikali. Sasa hapo town ukiangalia Nairobi hatujafika pale. Mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya chukuzi ya taka katika mji hapa yote hayajakuwa vile tunatakikana. Ukiingia hapa nakuta takataka yuko kila mahali. Shida mambo ya maji iko shida. Bei ya stima iko juu sana. Mabarabara vile vile hazijatengenezwa sawa sawa. Kuna mahandaki makubwa kubwa hapa na pale, sangine unaweza hata kuzika mtu ndani yake. Haya yote tunataka kubadilisha. Tunataka kubadilisha, ndio sababu tunataka hiyo uchaguzi ilete viongozi ambao wataenda hapo katika City Hall, sio kwenda kutafuta matumbo yao, lakini kwenda kufanya huduma kwa wananchi. Alafu ikiwa tuko na gavana hapa Nairobi, sio yule ambaye anakimbia na sijui nini ile inaitwa kula nini Sonko Ward rescue team yani, lakini gavana ambaye anajua mambo ya utawala ya miji. Alafu tuko na MCAs ambao anaenda kule sio tukwenda kupata allowances kila mahala ni tumbo yao peke yake, lakini wale ma MCAs ambao wanakwenda vile vile kuleta sheria sawa sawa ili huduma iwe sawa sawa kwa hapa na Nairobi. Hiyo ndio tunataka. Na sasa sisi tukienda kule juu tutazidisha pesa ambayo inakuja hapa chini. Tulisema weka kwa BBI ati tunataka kuzidisha pesa ambazo zinaenda kwa counties kutoka 15% hadi 35%. Hiyo pesa ikiingia hapa ni pesa ambayo tunataka itumike kwa njia nzuri, itengeneze hizo vitu naongea juu yake, barabara, mambo ya maji na kuchukuzi wa taka katika mji yetu ya Nairobi. Sasa kwa mazingira ya wafanyabiashara, manake unajua nchi kama kule Dubai, Dubai hakuna vitu ambaye zinamea huku Dubai, ni jangwa. Dubai ina hali uchumi yake yote ni mambo ya biashara, imekuwa ni biashara, na baadhi ya bidhaa ambazo zinauzwa Dubai zinatoka Uchina, zinatoka Japani, zinatoka huko bara ya Ulaya, zinatoka Brazili na kila mahali. Sasa unakuta kama Dubai ni soko, na watu wengi ambao wanakwenda kule, ukienda Dubai kule ma malls ni wazungu, ni wazungu ni wanakwenda Dubai, wanakwenda pale wananunua bidhaa huko ni, na vile vile nakwenda kwa mambo ya likizo ya utalii kule Dubai. Sasa hali ya anga Dubai ni jangwa. Wanatumia pesa mingi sana kupoesha hizi malls zao, ni watu waingie huko ndani. Hapa kwetu tuko na hali ya anga mzuri namna hii, tunaweza kufanya Nairobi inakuwa kama Dubai, na sisi hapo tutaweza kupata watu wengi wale kutoka Nigeria ambao wanaenda Dubai, kutoka Afrika Kusini, kutoka Zambia, kutoka kule DRC, badala ya kwenda huko Dubai wanaweza kwenda kuja hapa hapa Nairobi. Tunaweza kufanya haya, inawezekana, lakini haiwezekana kama mazingira si sawasawa kwa kufanya biashara. Hatutaki kuona kama shirika ya ushuru KRA ina harass wafanyabiashara wetu. Ndiyo, wafanyabiashara mpaka walipe ushuru, na kuna mtu ambaye anakataa kulipa ushuru, lakini ushuru iwe ile ambayo iko reasonable. Unaweka reasonable. Kama umeweka hiyo ushuru juu zaidi, wengi wa watu wataogopa kulipa hiyo. Manake wakilipa hiyo, biashara yao itafilisika. Kwa hivyo unasema reasonable tax, alafu na spread hiyo net. Ukispread hiyo net, na pana weka juu sana, unaweka hapa kadiri, kila mtu atalipa. Hivyo inafanyika katika nchi kama Ujerumani, Marekani. Don't make it too high, because if you make it too high, the tendency to evade taxation is very high. Hiyo ni moja ambayo ni, na hiyo tutafanya vile mwenyewe unajua, tumeshauriana na nyinyi wakati nilikuwa waziri mkuu kusaidia kwa upande hiyo mambo ya ushuru. Alafu vile vile nimeshaongea juu ya mambo ya mazingira, juu ya mambo ya mabarabara na kadhalika. Vile vile tunataka kuna ile shirika ya ukaguzi ya bidhaa KEBS. Mimi ndo nilianzisha KEBS. Nilikuwa naibu wa mkurugenzi wa KEBS. Hata zile mabara, zile laboratories ziko kule chini huko, mimi ndio nilijenga. Mimi nilienda pale kwa Wizara ya Ardhi, wakapeana sisi ardhi, mimi nikaenda pale, mimi ndio niliajiri the architect na engineer consultant zote mimi niliajiri. Nikajengwa pale, nikaenda kule Ujerumani, nikanegotiate na serikali ya Ujerumani kuleta yale mabara, mavifaa yote maiko pale. Lakini kazi ya KEBS sio kazi ya kutoza watu ushuru. It is not the work of a National Bureau of Standards to tax people. Bureau of Standards kazi yake ni kufanya ukaguzi. Mara mingi sio lazima wao ndio wafanye kule Mombasa, hata hapa Nairobi. Wanawasiliana na shirika zingine katika nchi hizo, kule Japani, kule India, kule Ulaya na kadhalika. Inaitwa reciprocal certification. Alafu bidhaa kikija hapa zikiona kama ziko na ile standard mark ya Ujerumani au ya India Au ya Japan na kila inapita bila kupingwa tena. Lakini KEBS has left the responsibility of certification. Sasa wamekuwa kama wanataka kuwa kama KRA. Hiyo si kazi yao. Tutawatoa hapo. Tutawatoa hapo. Tutawatoa hapo, manake hata wale ambao wanaajiriwa pale kama wakurugenzi hawaelewi mambo ya standardization. Mimi naelewa. Kwa hivyo nitaweka wote ambao wana ujuzi ya mambo ya standardization ili tuweze hali ya mazingira ya furaha pale watu wanaweza kufanya biashara mzuri. Mimi najua sasa mnajenga mall inajengwa hapa kubwa. Nilikuwa na wale ambao wanajenga hiyo mall juzi kule Dubai. Karibu sana. Huyu ni mtu yangu huyo. Ni Mungu yangu sana sana sana. Tumekuwa naye huko Dubai kila mara kwa mara nikienda kule, yeye anajua pale mimi nalala ni wapi. Sasa haya ni watu ambao wanafanya biashara huko nje, wanarudi kufanya investment hata hapa. Hata yule Has, mtu yangu yule Hassan, anafanya kule Dubai, mimi nafungulia huko DRC napeleka yeye, hata kule Zambia mimi napeleka yeye, anafanya biashara huko nje, naleta pesa hapa kwetu hapa. Sasa mimi nikiwa pale juu sasa nitafungulia nyinyi biashara kila mahali katika bara hii yote Afrika. Hata hii ya Tanzania nitafungua na mama, mtaona vizuri sana. Tena hata huko vile naambia nyinyi, huko upande ya DRC, upande ya Congo Brazzaville, upande ya Gabon huko, upande ya Ghana, upande ya Ivory Coast, upande ya Niger, hao watu wote wananijua mimi. Kwa hivyo mtaweza kupata soko kubwa kila mahali. Na hapo vile vile mtapata wateja ambao wanatoka nchi hizo wanakuja hapa. Na Kenya Airways tutapanua, tutaingia ndani ya Kenya Airways, tutabadilisha management ya Kenya Airways iwe na kwenda katika capital yote ya Afrika hapa. Inabeba bidhaa kutoka hapa inapeleka huko, na kutoa huko inaleta hapa. Tunataka Nairobi iwe hub kubwa. Sasa wanajenga kule nini Kigali hub, wanataka ndio na serikali ya Qatar ati iwe hub. Rwanda iko na watu ngapi? Nataka Nairobi iwe international hub hapa katika Afrika Mashariki, ambaye airlines wengi watakuwa wanakuja hapa Nairobi, watakuwa wanaleta wateja hapa kwenu. So we want to make Nairobi the business hub of the whole of Eastern Africa side here. Na mimi nataka kuona kama wafanyabiashara wetu ambao wanatoka hapa wanaenda kila mahali, bidhaa ya Kenya inapelekwa kila mahali. Na hiyo najua hiyo Wasomali wanajua sana mambo kama haya. Kwa hivyo tuko pamoja. Si tuko pamoja? Sasa mimi nataka nyinyi hapa sasa muwe tayari. Pande hiyo ndio mimi nakwenda kuja. Hapa pande mpaka yetu na Somalia. Tutafungua mpaka yetu na Somalia. Wanaendelea sasa kufanya ile uchaguzi yao, na hakika ya kwamba tutakuwa na serikali mpya kule Somalia, na tutafungua ili vile vile tuweze kufanya biashara vizuri, na vile vile tutaona kama kuna usalama sawa sawa kwa hiyo eneo hiyo. Hata hii mambo ya mpaka ndani ya bahari tutasuluhisha. Tutasuluhisha sawa sawa. Mimi najua yote tutamaliza. Maana yake tunataka tuwe na amani na majirani wetu wote, upande ya Ethiopia, upande ya Southern Sudan, upande ya Uganda, upande ya Tanzania. Yote hiyo tunataka iwe na amani, Ndio wafanyabiashara wetu wanaweza kuingia katika nchi hizo, wanafanya biashara sawasawa na wanaleta faida kwa taifa letu. Sio ni sawasawa? Lakini kabla hatujafika huko, tuko hapa na jukumu na ni yenu sasa. Mimi niko hapa juu, lakini nyinyi ndio wanajeshi wangu sasa. Nataka sasa nyinyi tarehe 9 mwezi wa 8, ile risasi mko nayo hata moja isilali. Mko tayari? Mko tayari? Mkipiga namna hii basi siku ile ambayo mtaona mimi nikibeba ile Biblia nikisema mimi Raila Amolo Odinga, mtahesabu siku 100 baada ya hiyo, 100 days of the Baba's government, mtaona mabadiliko makubwa, yale ambayo yanaitwa the low hanging fruits, na karibu nitatangaza yale ambayo mimi nitafanya ndani ya siku 100 nikiingia katika serikali. Mtaona mabadiliko makubwa sana. Hawa wafisadi wote wataingia ndani huko, maskani yao itakuwa Kamiti. Sawa sawa. Hamtaona polisi kama nakuja hapo ati nasema toa kitu kidogo. Hapana. Walianza ati toa kitu kidogo, TKK. Baadaye ikapanda akasema toa kitu kikubwa, TKK. Mwishowe akasema toa kila kitu, TKK. Hiyo itakwisha. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante sana na niombe.